Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
Mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli?
Next year I'll teach you politics.
Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu.
Sasa hata next year bado. Na tumekula fair na hatu we don't turn up.
Bwana Rigathi, tunapenda wewe kabisa.
Kwa nini hamsemi ya kutosha mnapenda yeye?
We love you. Kichamin we Riggy G.
Macho kwa macho, face to face. I love you, Riggy G.
Hawa mama. Wa.
Mheshimiwa Rigathi, karibu huko Tigir. Kuja tuongee na watu wako huko Emurua Dikirr.
So William Ruto tukubaliane, hawa Wakale ni watu wangu. Tutagawana na wewe nusu bin nusu.
Tufanye kitu Wakalenjin wanasema 50-50.
Nitakuachia 50 kwa sababu wewe ni mzee, usiaibike sana.
50-50.
Wewe na mimi because tulikuwa kitu kimoja, you take half, I take half. It's fair.
Nusu kwa nusu, si namna hiyo?
Lakini mlimani I give you nothing.
Hiyo siwezi kubali.
Wewe tulikupatia sahani ya chakula ukakojolea.
Mimi nataka niambie watu wa mlima, tafadhali, nyinyi ni Wakenya, msiwekwe kwa mtaro na mtu mwenda wazimu.
Najua hii madharau hii watu ya Ruto wako naye. Ati mtu ya salary tu, ati watu ya mlima msifuate Riggy G.
Wewe Riggy G, wewe Mr. Dorcas.
Mtu ya salary tu, you want to advise these people?
Asikuje tu na makelele.
Mbona unatembea na hii watoto wakina Sudi na akina Murkomen vijana?
Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri.
Kama experience ni hii kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2.
Msifuate huyu wazimu.
Akina Sudi mtu ya standard 2.
Anataka vita. Ukiona vile anaongea mpaka macho imefura, mpaka siku hizi anaongea akitetemeka.
Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo.
Msikubali kuwekwa mtaro na mtu wako kwa mtaro tayari mwenyewe.
Eh? Anyway, ni sawa. SG.
Hiyo watu, Your Excellency, tunataka ile gari inafikisha Ruto Sugoi, lazima iende na watu yake. Hakuna mtu anashuka.
Ule mtu ni mjinga, hata huwezi ukaombea mimi na huyo mtu mara 500.
Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder. Ndio wasitoke.
Hiyo mtu ni mtu kasia.
Ambaye anahubiri ukabila usiku na mchana.
Najua kuna ile jamaa alikuwa anasema, oh, hii Riggy G ni mkabila. Sasa hii Kipsigis hawa ni Wakikuyu. Hawa ni Wameru. Si hii ni Wakipsigis wenyewe.
Sisi tumeamua kukula tear gas. Kuja, mtu akuje. Sisi tutatembea na teltel na maji. Akipigwa na nini na tear gas tuta hey.
Hiyo ndio goons.
Unajua mimi? Unajua mimi kweli?
Wale walifisi wa Munyoro kutoka Emurua Dikirr.
Kamilan.
Lakini ukichunguza watu vizuri kwa kuonyesha na yule mtu ya nywele mwenye anachomanga nywele, si unaona ni wenda simu tu laini moja na huyu mwenda simu.
Sudi hata sitambui kama ni mtu, ni photocopy. It's a mixed photocopy, eh? Sudi ni mixed photocopy of gorilla.
Si unaona ni wenda simu tu.
Monkey. I don't know.
I don't know what you want to do.
Watu wameacha mahindi wanaenda kuomba.
Anatisha sisi.
Hamnunui uoga, hamwezi uziwa uoga, hata mkiziwa hamwezi nunua.
Hawa ni wauni tu wa kawaida yani.
Nyinyi ni kichwa ngumu kama mimi. Kipsigis ni kichwa ngumu, si kichwa ngumu? Bas, sisi ni watu ya kichwa ngumu.
Sikiza mzuri. Mimi naongea kweli kweli. I'm talking it with you.
Na msikuwe na wasiwasi, mimi nitakuwa hapa tena na tena na tena na tena.
Ametafuta hii kijana mdogo naitwa Kipchumba. Kazi yake tu ni kelele.
Chuki na ukabila na matusi haitabadilisha maisha ya Wakenya.
He is a minister for goonism.
So what after that?
Ati juzi alikuwa anasema kazi yangu ni kumonitor Riggy G na kufuata yeye. Sasa unafuata Riggy G na ako nyumbani na bibi yake.
Please cool down. Cool down, chill.
Wewe unafuatana na Riggy G, na Riggy G ni mtu wako kwake. Umesahau kazi yako, unafuata mtu wako kwa bibi yake.
Bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi.
Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii.
Bana leta usumbufu.
Ni mtu ya yesa. Hajielewi.
Wako na kiburi inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean.
Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu.
Wanaongea kama dunia sijui inaisha leo saa hii.
He is of no value.
There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu.
Hii Kindiki for now tuachane na yeye.
Relax. Relax.
Are you with Ruto or are you with the community?
Mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people.
Mlima ni moja. Na isigawanywe.
I don't want to see our community talking in different languages. We are one people.
Professor, there you are right.
We've done a lot of things together and we have a long history.
So there is nothing that can divide us.
The only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided.
Kwa hivyo hakuna problem, hakuna problem, hakuna problem kabisa. Na we are all together, we are one community, one country, and we don't have another home to go to.
Hiyo mambo ya kugawa mlima, hiyo ni language ya Ruto.
Na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman.
Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo.
Wa relax.
So we professor, ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home.
Hiyo power uko nayo Riggy G ni temporary, ni muda kidogo tu hiyo yenye uko nayo hiyo. Najua sasa broking itakuingia sasa kuanzia juzi. Umeshinda hii kura moja.
But he has now won an election.
Ule jamaa wa DCP alishashinda. So tupangane mbele.
We congratulate him.
Ol Kalou tulipewa mpaka viatu ya wamama.
Si tulilia kwa choo?
Lakini walipiga kona.
Mimi nimeshangaa na hao watu bana. Wanachukua kila kitu. Unaleta godoro, mattress, anachukua. Unaleta mafuta taa, anachukua. Analeta steel wire, anachukua. Unaleta gasi ya kupikia, anachukua. Unaleta boat, anachukua. Na saa ya kura hayuko.
There are four things that can't be bought with money. Trust, patience, time, and a resident of Ol Kalou.
Bana, hii ni ajabu sana bana. Ya, watu hawana aibu bana, hawana aibu. Bana, nimeshangaa kabisa bana. Hii watu hawana aibu. Unachukua kila kitu, saa ya kura unapotea.
You ate everything the government gave you.
Right.
That's very unfair.
Right.
Mnakula zao. It wasn't right.
Tulikula fair. Kuna
Na amekula gas, amekula mattress, amekula mahindi, amekula ugali, amekula mafuta taa, amekula pesa.
A person who voted for him woke up having slept on a mattress given by government, covered himself with a blanket given by government, woke up and cooked tea with a gas cylinder that was given by government, bought bread with money that was given by government. In the evening of the day before election, he ate rice and beans given by government. On his farm, there are avocado trees that are growing, given by government, and his son is coming with a train that has been provided by government. And those of us who come from Mirangine, and we are very privileged, we are moving from this side of Mirangine to the other side. We were using a boat given by government, and we went to vote for Sammy Douglas Kamau Waweru.
Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi.
He brought blankets. He brought mattresses.
Hizo vitu za mattresses, gas cylinders, hata mimi napeananga hapa kila siku. Haujaona nikipeana?
He brought even shoes.
Tulikubali tumeshindwa.
Akot kotom kebir kura ko kikingen kele makinyoru.
Wewe Mr. Dorcas Wamunyoro, sisi tuliinua mkono.
Na sio sisi watu ya kupiga pigwa hivi hivi.
He is always in a fighting mood. He is in a fighting mood as if something is gone wrong.
Ol Kalou ni mzuri sana, ilitufungua macho. Sisi hapana fala.
Hata uchaguzi uliopita, sisi tulikuwa tunafikiri tuko na serikali, tuko na Uhuru, tuko na Matiang'i, tuko na jeshi, tuko na polisi, hata tukashona suti ya kuapisha baba. Tuliona chochote? Koti yangu ile nilinunua niende naye Kasarani kuapisha baba, mpaka saa hii pale nimehang, ndio bado imehang na tai ndani yake.
Relax.
Sasa amehamia Western kudanganya our cousins. Amewatukana ati kazi yao tu ni kucheza isukuti.
Mtu unapiga sukuti na huna kura. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center.
Rangwa na Ruto Rangwa.
Na mimi nitaita radio ya Waluhya niongeleshe hao. Nitawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. Boats kwanza wapelekewe pale, wako na Lake Victoria hapo, hapo Funyula, hapo Budalangi. Mattress asipeane ile dogo, apeane ile kubwa, watu wanaweza kulala kama couple wakiongeza jamii. Hii ya Ol Kalou inaleta shida. Ni ile hospitali ya mtu mmoja. Sasa inatenganisha jamii. Sasa ukipeana mattress ya 2 by 6, sasa mama na bwana watalala namna gani? Sasa pale Western upeleke kama ikiwa dogo ikuwe ni 4 by 6. Na sana sana 5 by 6 ndio mzuri.
Sioni dalili yoyote ya ODM kuachana na William Ruto. Sioni.
Kule kwetu Western mahali tunatoka, hakuna kura ya Kasongo.
Huwezi kuwa Raila kwa mwezi 3 jameni. Raila amehangaikia Wakenya miaka karibu 40. Raila alikuwa amefungwa miaka 9, wewe hata hujakaa jela mwezi 3. Na unataka sasa kuwa kama Raila hapa Kenya.
Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja.
Tumefanya hesabu tukaona sasa next year mdosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, si ndio? Ni hesabu, si hesabu?
Kijana jana ameniandikia message. Anasema you won.
Mheshimiwa Rais atashinda kura kwa wingi sana mwaka kesho.
Vijana ndio watapiga kura kwanza. Waingie 4 a.m. Wapige laini, 6 ikifunguliwa within 30 minutes all the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza wamama wote wapige. Wakimaliza wazee wapige. Wakimaliza wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani. Everybody else 59 years and 11 months. Na wale wamama wako na watoto. Na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele. Hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. And there are only 2 meals, breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Hii kura ya mlima tumefunga.
Hiyo kura ya mlima itakutosha wewe Riggy G kama ungekuwa unawania president na utatembea kwingine.
Sasa mimi Secretary General John Methu na timu hii, mimi nawachia nyinyi mlima sasa. Mfunge kabisa. Mfunge kila njia, kuna pahali ya mtu kuingilia.
Sasa wewe unapiga kelele, unafikiri uchaguzi ya rais inapigwa kwa kijiji moja.
Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi, na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja.
Kama nimekukosea nisamehe. Kama bibi yangu amekukosea nisamehe.
So Gachagua, keep your peace.
We continue to prove ourselves right why we impeached him, Mr.
We cannot allow Cherargei to come here and lecture Rigathi Gachagua without a substantive motion.
Madam Speaker, because he has failed, and that is why even he has restricted to a small village called Wamunyoro, because his thinking is village thinking.
Can't you see we have won Ol Kalou?
Senator, Senator, order, Order, Senator Thang'wa.
The whole country understands.
What is your point of order?
Point of order, Madam Speaker, Senator Cherargei is discussing the people's deputy president without a substantive motion.
Senator, order, Senator Thang'wa. You know very well that's not a point of order.
Now, close to 2 years since Rigathi Gachagua was impeached, we are still discussing him in this house. We had been told that he will be forgotten in 2 weeks. Now it's been 2 years. He is yet again on the floor of this house. Say.
Senator Methu, let me guide you. We are commenting on statements made in the House.
I'm not the one who approved this statement, Madam Speaker. This is a statement that was approved by your office. And it has been written.
That is true. That is true.
Yes.
And can you speak to the statement?
I'm speaking to the statement. This statement is speaking about Rigathi Gachagua. So we are discussing Rigathi Gachagua here. It is not me who approved this statement. It is not me who sought for this statement. I mean, it's your office that already allowed us to discuss him again. So you can't say that either I am not very good in English or one of us here is not very good in it. Because what I said, once again, we are discussing Rigathi Gachagua in this house. Once again, that's exactly what I've said. What is out of order in that particular Yeah, exactly, Madam Speaker.
That is fair comment. I would say proceed. Proceed. Honorable
Madam Speaker, this is the goonism we are talking about.
Senator Methu, just hold on. I'm guiding the House. Senator Methu, please.
This is the goonism we are talking about.
Senator Methu, please sit down. Senator Methu, finish, and then you can respond. I'll give you an opportunity to make your remarks. Thank you.
Madam Speaker, first, I'm surprised that you're saying let Senator Methu finish, and I've not started. I just said just 4 words. I've just said 4 words.
Senator, yes. Honorable.
Na maswali kuu likiwa je, mwalimu wa politics wa Rigathi Gachagua alikuwa nani? Ni maoni wengi wameachia. Tunaona kama Brian Laskid anasema huyu must be Moi, manake hii comeback zake Rigathi Gachagua mostly huwa mwecheche. Kuna Kennedy Mutiso anasema huyu kwa kupea Ruto hatataka ni constant. Maoni yake pale Mutua yako sijui ni yapi, comment ya below.